Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, our Prime Cabinet Secretary, all protocols observed. Let me also take this opportunity on my own behalf and on behalf of the people of Busia to bring my condolences to the family of Chepkwony and our sister Charity. I would have been here with your sister from Meru, but the mom was not feeling well. She traveled, she's in Meru, lakini pia anasema pole. Kwa wale hawajui, pia mimi nilitembea hiyo safari ya Chepkwony na nikapata msichana kutoka kwa Mbabu kule Nyambene. And I remember the last time I was with you in a function ambayo ilikuwa pale nyumbani, na nikaona ukihubiri, lakini ulitoa maombi sana ya President William Samoei Ruto mpaka mimi nikakaa nimezubaa kidogo. Unajua wakati hiyo pia mimi nilikuwa naomba huko kwa Azimio. Lakini nikaona Bishop Alice ametoa maombi kabisa mpaka nikasema wa sasa hata hapa mimi nitasema kitu. Lakini ilikuwa mambo ya family. Nice to see you, Bishop, here again. But I want to assure the president that you really prayed for him during that time. Lakini pia mimi ukaniombea. Ukasema yangu tu, haukuongeza hiyo ingine. Na mimi pia nikajipata gavana. So thank you kwa hiyo maombi, na hiyo sisi wote ni jamii moja. So in short, I'm just trying to say in Kenya sisi ni jamii moja. Tumekuja kutoa pole. But since I came with His Excellency, I must also just say one or two things. Your Excellency, I want to thank you on this economic transformative agenda ambayo uko nayo. Na tuliketi pamoja na tukasema kama kule Busia, unajua si ndio tulikuwa chini kabisa. One of the lowest counties of the lowest, ile mnasema bottom. Sasa ukasema hii bottom tuijaribu tuilete up. Na mimi nikasema niko aligned. Sasa saa ingine unajua watu wananiona na wewe wanashindwa hii watu wanafanyanga nini? Niyo maneno tu ya kupanga, ya kuhakikisha kwamba the economic revitalization of this country takes shape. Na nimekuwa na opportunity ukanipa waziri hapa ni kama tingatinga. Tunaongea kila saa, Kuria huyu rafiki yangu sasa. Sisi mambo yetu ni uchumi tu, ndio tunapanga that Busia itoke kule bottom ikue up. Na unajua pia mimi nilikuwa na ile tunaita nini, Ward Economic Revitalization Program ya ward. Inatoka kwa ward ikipanda hivyo kwa county ikipanda. Si unaona inaingiana. Alafu pia Your Excellency, juzi nafikiri uliweza kutupatia ruhusa wengine, nimeona Mheshimiwa Martha somewhere here. Yeah. You remember tulikuwa na wewe kule New York tukiwakilisha Kenya kwa mambo ya Sustainable Development Goals. Na nilikuwa na brief rais hiyo safari vile ilikuwa. Nikasema hiyo Sustainable Development Goals na hiyo bottom up na hiyo economic revitalization zinaingiana tu. So we were with her there representing the country. And it also dawned on us that tuko tuna miaka 7 ambayo imebaki kwa hiyo maneno ya hiyo ya Sustainable Development Goals, because we are supposed to realize it by 2030. Nikaona Kenya pia tuko na Vision 2030. Na huko UN Sustainable Development Goals Vision 2030. Nikaona pia hii bottoms up transformative agenda pia iko tu hapo karibu 2032. Mnanishika vizuri? So hii maneno si tukaona inaingiana. So mimi nimeshikilia hapo. Na vile rais husema, si mimi mnajua nilichaguliwa kwa Azimio. Lakini you see, after elections we have got a responsibility to this country. We must love this country more than we love ourselves. There's no way we are going to transform this country if we are not supporting and doing the right things for Kenya. Sahi as we speak, bei ya gorogoro Busia imefika 70 bob. 70 shillings. Kwa sababu gani? Mbolea tulipewa, mbegu tulipewa, watu walilima. Sahi gorogoro si nimekuambia Your Excellency, watu wamejaa huko ni 70 bob. Hapa nyinyi mmengoja kuvuna. Si tumeshavuna. Tuna prepare the second season. If we all do that, Mheshimiwa Charity, Martha, sorry, Martha. So nakumbuka tukiambiwa Kenya can be the Singapore of Africa. The other day nikakuwa na American ambassador pia akasema the same. Akasema if you people do what the government is planning and you actualize it, and the counties play their role, and the national government plays their role, Kenya is going even to beat these deadlines before 2030. Tutakuwa tumefika hapo kwa hizo development agenda ambayo tuko nayo, and we'll create jobs. So I want to thank you that Busia was the first county ambayo umetuma waziri yako last week, tukafanya ile ground breaking ceremony ya ile ya county industrial parks, na kazi inaendelea na sisi tayari tunapanda. So hivi karibuni tena tutakuita tu kuendelesha hapo pahali tumewachia, waziri aliwachia, and we want to thank you for giving Busia that opportunity to showcase it for the rest of the country. Otherwise tungeongea mengi, lakini mimi nataka kusema tu asanteni sana. Mungu awabariki, and my sister, may the good Lord give you grace. We were with you in that function about blue economy, mainstreaming women in the blue economy, na tutaendelea tu tena kufanya hiyo kazi kwa sababu mimi ndio vice chairman kwa ile Council of Governors on Blue Economy Matters, and we worked very well with you when we met the donors and all these other communities that we are working together. Thank you and asante sana Rais kwa kunikubalia kuweza kufika hapa. Shukran, Mungu awabariki.
Asante sana.